Kuanzia leo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kusaidiana na jeshi la polisi watawasaka mmoja baada ya mwingine kuja kuweka commitment ya kulipa hizi hela haraka iwezekanavyo.
Kwa jina naitwa Salome Nelson na mdai Mbembati shilingi 2,800,000.
Shilingi 6,200,000 na ushahidi wa risiti ninao hapa.
Haya, huyu anadai shilingi milioni 6. Tutajumlisha zote, anadai shilingi ngapi?
Kwa majina anaitwa Atuganile Benson Dire, naidai kampuni ya Mbembati 706,000.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa jina naitwa Chief Frank Mkenja, natoka kata ya Kibira, naidai kampuni ya Monarch milioni 7.
Kwa niaba ya retired Brigadier Kaigunda, tunaidai kampuni ya Mbembati shilingi 13,743,100. Alichukua kreti kwa ajili ya ununuzi wa maparachichi.
Haya, njooni hapa.
Naitwa Elena Kasege, tunaidai kampuni ya Kuza, wakala wake alikuwa askofu lakini alishafariki. Tunaidai 400,000.
Mimi namdai Onesmo Mwasongwe aliyekuwa anafanyia kampuni la Avo Africa shilingi 790,000.
Mimi ni Noah Seme wa kata ya Kisondela kijiji cha Ndubi, namdai Gere Mwambakila, alituko wengi tu, alikuja kuchukua maparachichi yetu, kapotea kakimbia Malawi.
Aha. Njoo ulete mawasiliano yake hapa babu.
Mimi kwa majina naitwa Joseph Moses Mwenyele, ni mkazi wa kijiji cha Kibatata. Tunamdai Josia Katende shilingi 3,200,000.
Yuko wapi?
Sijamuona hapa kama yupo.
Njoo ulete namba zake hapa. Yaani wote hapa matapeli tunawakamata.
Tegemea Mwamaloba, naidai kampuni ya Mbembati milioni 2.
Ehe, huyo atafutwe popote alipo. RPC usiingie ndani mpaka uje na Mbembati.
Mwezi wa tatu mwaka jana tulivuna matunda tani 35. Katika matunda hayo tani 35, tani 20 tukafika Makambako Pack House yakawa yana dark spot, yote yakawa na fangasi. Matunda yetu tulirudisha hapa pale kibanda, tulimshirikisha afisa kilimo wakayaona, na baada hapo na wote madalali wote tukawashirikisha pia. Matunda yetu tukaenda kuyauza Kuza kama matunda ya mafuta kwa shilingi 150. Baada ya hapo nikakaa na madalali wote ambao walileta matunda maki ndio hawa hapa. Nikawaomba wanipe majina ya wakulima halisi ambapo wamechukua matunda. Kwa kupitia ofisi ya kilimo hapa tulipata majina yote ya wakulima, tukaanza kuwalipa mkulima mmoja mmoja. Kwa wakulima walio wengi na kutoa majina wao wenyewe, wakulima halisi tuliwalipa. Ila nakiri hawa kwa madalali wangu ambao baadhi yao wametumia mitaji yao kuchukua matunda kule, na baadhi yao ilikuwa ni faida kwenye biashara ambayo tulikuwa tumekubaliana. Kwa hiyo wakulima halisi, maana jumla kwa deni la milioni 47, milioni 57. Tumemlipa, imebaki milioni kama 15. Kwa hiyo milioni 40 na kitu tumeshailipa kwa wakulima wale halisi.
Huyu mtu anadaiwa muda mrefu, ameitwa sana na mkuu wa wilaya mara nyingi awalipe hawa wananchi fedha zao, lakini hajafanya hivyo. Na wakati huo huo yeye anatembea, anakula, analala, anatia mafuta kwenye gari, lakini wakati huo huo ukiangalia hawa watu na wenyewe wanasumbuliwa. Sasa maelekezo yangu ni kama yafuatayo. Maelekezo yangu hapa, jeshi la polisi watakuchukua, watakwenda na wewe mpaka pale kwenye kituo, wataendelea na wewe na mahojiano na commitment yako ya kulipa hizi hela ndani ya masaa 24 mpaka 48. Sitakuwa na maelezo mengine kwa sababu lengo langu mimi dawa ya jino ni kung'oa. Sasa kama dawa ya jino ni kung'oa, ndugu yangu, mimi sikujui, unijui. Ninachohitaji mimi ni wakulima kupata fedha zao, na fedha zaidi ya milioni 20 hapo, kwa sababu huyu tu milioni kama makreti anakudai kama milioni 10 na kitu. Kwa hiyo jeshi la polisi mtamchukua, Na hawa wahusika watakwenda mpaka pale kituoni, kila mmoja aainishe anachokidai. Huyu bwana atoe ndani ya masaa 48. Kama hazitatoka ataendelea kukaa huko mpaka hapo atakapokuwa fedha za wananchi zimepatikana. Baada ya kusema hayo, kikao nimekifunga. Asanteni sana, Mungu awabariki.